Asifiwe sana. Mahali kwenye upendo kutaleta badiliko. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Pendo ndio njia pekee ambayo tunaweza kuitumia kulifanya kanisa liwe na nguvu. Anasema kama Baba alivyonipenda mimi, na mimi nimewapenda ninyi, na ninawaamuru ninyi kaeni katika pendo langu. Haleluya. Tunaweza tukahubiri kitu kinaitwa umoja, lakini kama hakuna upendo hakuna umoja. Sio kama unajua, tunaweza tukakaa pamoja lakini tusiwe na umoja. Lakini tukiruhusu upendo, upendo utatusababisha tukae pamoja kwa umoja. Katika Zaburi ya 133 anasema, maana huko ndiko Bwana alikoziamuru baraka zake. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ninaendelea kumwomba Mungu sana kwenye eneo la upendo. Huwa naendelea kumwomba Mungu sana, kwa sababu kama hatutakuwa kwenye pendo ni ngumu sana, hatutamuona Mungu. Bwana asifiwe. Sasa sheria watu wameitumia kama mbadala wa upendo, lakini sio kweli kwamba sheria inaweza kuumudu upendo. Hapana, upendo ndo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sasa tunapoongelea swala la upendo, hii ni zaidi ya sheria. Na swala la upendo halisukumwi na sheria, isipokuwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa kuwa Mungu ni pendo na anakaa ndani yetu. Tufuatilie kidogo hapa, tunalipataje hili pendo? Si kwamba huna pendo, ila unalo, ila limepoa. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, mtu akinipenda mimi na Baba yangu tutakuja na kukaa ndani yake. Anaposema maneno hayo katika Yohana, hatumuoni akimuorodhesha Roho Mtakatifu kwamba mimi na Baba yangu na Roho Mtakatifu tutakuja na kukaa ndani yake. Anasema mimi na Baba yangu tutakuja na kukaa ndani yake, alafu tutajidhihirisha kwa mtu huyo. Kitu gani hapa kinaendelea? Yesu hajaja kwetu kama alivyo akakaa ndani. Baba hajaja kwetu kama alivyo akakaa ndani, ila Baba na Mwana wamekuja ndani yetu katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hapa ndo utaelewa wakati Yesu anaaga kanisa, anasema ni heri mimi niondoke kwanza. Hii ni faida kwenu, kwa sababu nisipoondoka huyo msaidizi mwingine hatakuja kwenu. Anaongelea habari ya Roho Mtakatifu. Maana yake mimi niondoke, yeye ndo aje. Kwa anaposema Baba na mimi tutakaa ndani yake, anamaanisha ni Roho Mtakatifu atakaa ndani ya huyo mtu. Na huyu Roho anamfanya Baba awe halisi ndani ya huyo mtu, na huyu Roho anamfanya Yesu awe halisi ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa huyu Roho Mtakatifu anapokuja kukaa ndani, ndio kinazaliwa hichi kitu ninachokifundisha hapa: upendo, uvumilivu, fadhili, utu wema, upole, kiasi. Andika Galatia 5:22. Bwana asifiwe sana, mpaka 23. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi, upole. Haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nataka tutafakari huo mwembe hapo nje kidogo. Hapo nje kuna mwembe, si ndio? Mimi nishaikula hayo matunda hapo. Kuna siku Nilikuja kufundisha, mchungaji akanipa maembe hapo, nikala. Bwana asifiwe sana. Sasa hii haiwezi, huu mti hauwezi ukafika msimu wa kuzaa matunda ukagoma kuzaa. Bwana asifiwe sana. Utazaa tu, yaani utazaa tu. Kwa hapo mimi nikitaka kutengeneza neno la kukufundisha nitakwambia, lakini tunda la mwembe huu ni embe. Bwana asifiwe sana. Sasa turudi, tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Bwana asifiwe sana. Hautavitafuta kwa sheria, hautavipata. Hautavitafuta kwa kufunga, hautavipata. Hautaweka juhudi yoyote nje na Roho Mtakatifu ukavipata vitu hivi, isipokuwa Roho amepandwa ndani yako. Haleluya. Atakapokaa Roho Mtakatifu ndani, anavyoendelea kumwagiliwa na neno la Mungu unalosoma, anavyoendelea kumwagiliwa na mafundisho unayosikia, anachanua ndani yako, anaanza kuzaa matunda ndani. Upendo sio kitu cha kulazimisha tena. Automatically utajikuta una pendo ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika vitu vya msingi kanisa tunatakiwa kuchochea ni ujazo wa Roho Mtakatifu ndani usipungue, kwa sababu utagundua kanisa lililojaa Roho hautakuta masengenyo, hautakuta fitina. Kwa